Siku chache baada ya kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Ileje mkoa wa Songwe kukamata mifuko 300 ya mbolea yenye ruzuku ya serikali ikitoroshwa kwenda nchi jirani ya Malawi kwa njia za panya, kumeibuka taharuki kubwa baada ya mkuu wa wilaya hiyo Joseph Mkude kuamuru wananchi maskini wapatiwe mbolea hiyo, na kwamba wakati zoezi la ugawaji likiendelea, askari polisi wamejitokeza na kuwatawanya wanufaika zaidi ya 170 waliokusanyika kupokea mbolea hiyo kwa madai kuwa taratibu za uchunguzi bado hazijakamilika. Awali, baada ya agizo la mkuu wa wilaya ya Ileje kutolewa, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Haji Mnasi amesema wanaopatiwa mbolea hiyo ni wananchi 178 wa kaya maskini zinazonufaika na TASAF na vikundi 12 vya watu wasiojiweza.
Jumla ya watu 179 wataweza kunufaika na hii mbolea na vikundi 12, na hii tumezingatia kwa wale ambao hali zao sio mzuri, kwa maana kwamba kwa mbolea hii itawasaidia.
Wakati zoezi la ugawaji wa mbolea hiyo likiendelea, askari polisi wamejitokeza na kuwatawanya wananchi wakiwataka waache mbolea walizopewa na kuondoka, huku kukiwa na majibizano makali, wakati mkuu wa wilaya hiyo Joseph Mkude akimtaka mkuu wa polisi wilaya hiyo Fadhili Majid Ishekazoba kufika ofisini kwake kueleza sababu za kuingilia kati zoezi hilo.
Lazima nidhamu katika serikali hii iwepo. Hakuna kumwonea mwananchi. OCD, twende ofisini ukanieleze nani amekupa amri ya kuvunja amri niliyotoa mkuu wa wilaya. Huyo OCD nimekuwa naye ofisini na tangu operation yote tuko naye. Leo anakuja kuwafukuza wananchi kwa mabomu hapa. Sio nchi ya mabomu hii. Twende ofisini.
Wazungumze huko lakini waambie George, mbolea isitoke hapa jamani, tutapoteana.
Ndio sawa, anagawa lakini haitoki.
Haitoki, isitoke mbolea hapa mpaka wao wakuu wenyewe wamalize huko.
Anagawa lakini haitoki. Ndio, twende ofisini sasa.
Ikiwezekana mabomu piga, mbolea isitoke hapa.
Na mbolea hii asiwadanganye mtu, ni ya kwenu.
Umeelewa mkuu?
Wananchi na wanufaika walioshuhudia tukio hilo wameeleza masikitiko yao na kukosoa njia iliyotumika kwa polisi kuwatawanya.
Hapa tumeitwa na DC, DC akatuambia kuna mgao wa mbolea. Ndio maana wananchi wamefika hapa, wakafika wakagawa mbolea kwa amani kabisa, lakini kilichotokea hata sisi tunashangaa. OCD angefika hapa akatuita, akatueleza wananchi kuna hichi na hichi na hichi. Nafikiri pasingetokea tatizo lolote.
Kupata mwafaka wa sekeseke hilo, nimemtafuta kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Yusufu Sarungi kutaka kujua ni ipi kauli ya jeshi la polisi kuhusu zoezi hilo kusitishwa na askari licha ya kujua ni agizo la mkuu wa wilaya, ambapo kwa njia ya simu amesema mbolea hiyo ilikuwa mikononi mwa polisi, hivyo baada ya kesi kufunguliwa mahakama itatoa maamuzi yake. Kutoka hapa wilayani Ileje, mimi ni Ezekiel Kamanga.